Ahlan wa sahlan, karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chako nachokienzi Maisha ya Akhera, nafahamika kama Muhammad Shakombo. Awalan tuliweza kugusia swala zima la mauti, vile vile tukagusia swala zima la mambo ambayo yanatokea katika kaburi, na katika msimu huu tupo naye Sheikh wetu maarufu Sheikh Jamaludin, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, ahlan wa sahlan.
Naam, ni furaha sana kuweza kuwa naye tena katika msimu huu. Pengine utupatie tu dondoo na kumbukumbu za misimu iliyopita, tuligusia nini na tulizungumzia nini na vipi ambavyo msimu huu utakuwa unaelekea.
Ahsant. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Na msimu huu insha Allah tutaangazia juu ya kiyama, lakini kabla hatujaangazia kiyama kwa undani, tutaangazia alama zake, na huenda ikachukua msimu huu wote, alama za kiyama. Na alama hizi ziko nyingi. Kuna alama ndogo ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza au mtume wake ametueleza. Ulama wametaja idadi zao karibu 48. Na kuna alama kubwa za kiyama kukaribia ambazo ulama wametaja takriban 8. Kwa hivyo hizi ni alama ambazo bila shaka zitakuwa ni yenye kututia hofu na kujiandaa na kuonesha kwamba siku ya kiyama imekaribia. Naam.
Naam, katika nukta yako ya mwisho umesema kwamba kiyama kimekaribia.
Naam.
Ni swali ambalo watu wengi huenda wakajiuliza, imekaribia vipi au kwa sampuli gani au kwa namna gani, kwa ishara gani?
Naam. Nafikiri mwanzo kabla hatujaangazia kwamba kiyama kukaribia ama kutokaribia, lazima mwanzo tuweke msingi sawa. Na msingi wenyewe ni kwamba lazima mtu amini kwamba kiyama iko. Kuwepo kwa kiyama ni katika imani, na mwenye kuamini kwamba hakuna kiyama si Muislamu. Au yoswali, yofunga, yoyote atakayekuwa na shaka na kiyama basi atakuwa si katika Muislamu, hayuko katika waumini. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Suratul Baqara, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinganisha imani kumwamini yeye na kumwamini siku ya kiyama, ameiweka pamoja. Huwezi kusema namwamini Mwenyezi Mungu na huamini siku ya kiyama. Bali Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mal imani, imani ni nini? Akasema al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi.
No.
Kwa hivyo katika nguzo sita za imani, moja katika hizo nguzo sita ni kuamini kwamba kuna kiyama. Na kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba itafika, na kuna sababu kwa nini Mwenyezi Mungu ameleta siku ya kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha hikma kwa nini kiyama italetwa na kwa nini kiyama kitasimama. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa yawma yurja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima amilu, katika Suratu Nur. Allah asema ni siku ambayo mutamrudia yeye, na siku hiyo Mwenyezi Mungu atawaeleza yale mliokuwa mkiyafanya na mkiyatenda. Malengo ya kiyama, kuwepo siku ya kiyama, ni watu kuelezwa vitendo vao na kulipwa kulingana na vitendo vao. Kuna yule ambaye anayeswali, anayefunga, anayeacha raha zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo atalipwa. Kuna yule ambaye anayedhulumu na aliyedhulumiwa, huyu aliyedhulumia hakupata haki yake duniani, lakini kuna siku Allah ametenga aweze kupata haki yake.
No.
Ni siku ya malipo na ni siku ya kila mmoja kuelezwa duniani ulifanya nini na kukumbushwa matendo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza juu ya matendo yetu, Allah anasema ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah asema zimeandikwa na zimewekwa kwa rekodi, lakini nyinyi mmesahau. Kwa hivyo siku ya Kiyama Allah atatukumbusha yote tuliyoyafanya. Allah atatukumbusha tuliyoyatenda, na juu yake Mwenyezi Mungu atatulipa kulingana na vitendo vyetu. Ndio maana siku ya Kiyama ni siku ambayo ni ndefu, ni siku ambayo kila mmoja atapewa fursa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kiyama hii iko na alama na ishara, na kiyama imekaribia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah anasema iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, imekaribia, imewadia. Allah anasema na watu wameghafilika hata hawana habari. Imekaribia mpaka katika alama zake ni kwamba siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia miujiza kupatikana kwa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwezi kugawanywa nusu, basi ni kwamba kiyama imekaribia. Wanshaqa alqamar. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia wasiokuwa Waislamu, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, ni mwaiona iko mbali, lakini mimi naiona iko karibu sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala toka umbe dunia na mbingu na ardhi, siku ya mwisho itafika, na siku hiyo ni siku ya hisabu na imewadia.
Naam.
Naam,
Naam, katika hiyo nukta uliyosema kwamba watu huiona kwamba iko mbali, lakini Allah anaiona kwamba iko karibu, ni mojawapo ya shaka ambazo watu huwa nao. Akasema pengine Allah amesema kiama kiko karibu, kiko karibu, kiko lini?
ahsant. Swali hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali zuri, lakini kabla hapo lazima tufahamu ya kwamba kiama itafika na ni elimu. Kiama itasimama lini hakuna ajuae isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fi Sahih al-Bukhari asema mafatihul ghaibi inda Allahi khamsa, mambo matano ambayo yamefichika, na haya ni katika mambo ambayo Allah peke yake anayoyajua, ni Mwenyezi Mungu peke yake, na ni matano ambayo Mtume ametaja katika hadithi hii. Kisha akasoma aya katika Qur'an. Katika aya hii aliyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ametaja mambo matano: inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Elimu hizi tano ni hasa kwa Mwenyezi Mungu. Ya kwanza, kiyama itakuwa ni lini? Hakuna jua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mvua kushuka, hakuna jua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujua yaliyokuwa ndani ya tumbo ya mwanamke anapokuwa ni mwenye kuwa mjamzito kabla miezi minne, hakuna mtu ajuae. Baada ya miezi minne ndo watu huanza kujua, je, ni kijana msichana, lakini kabla miezi minne hakuna ambaye ajuae. Kisha Mwenyezi Mungu asema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna ajuae kesho ni gani, ni mambo gani atakayomfikia katika maisha yake.
Naam.
Mimi leo tuko hapa, tuko na mipango, kesho tutakuwa sehemu fulani, tutafanya kazi fulani, lakini hakika kama itakuwa vile tulivyopanga, hakuna jua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
La mwisho, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na mtu hajui atakufa wapi na atazikwa wapi. Kwa hivyo hizi ni katika elimu ambazo ni hasa ambayo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masahaba walijaribu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hili.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walipokuja wakasema, ya Rasulullah, mata saa, itakuwa lini kiyama? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alishindwa kumjibu swali hilo, lakini akamuuliza swali. Swali hujibiwa, lakini swali alimjibu kwa swali. Akamwambia kiyama kitakuja, lakini muhimu kwako, madha adatta laha, umeandalia nini kiyama? Kiyama itafika na iko karibu na imewadia, lakini la muhimu ni kwamba kiyama ikisimama, mimi sina elimu kiyama itakuwa, lakini ikisimama kiyama, umeandaa nini siku hiyo? Kuna zawadi gani utaenda naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam.
Naam. Katika maandalizi utapata kwamba watu hawana elimu kama vile ulivyosema kuhusiana na kiama, lakini ni zipi pengine ishara ambazo mtu anaweza jua na kutambua kwamba kiama kimekaribia?
Tayeb. Ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, na ishara za kiyama ni nyingi. Ulama wametaja ishara, wamezigawanya katika hali mbili. Hali ya kwanza wamegawanya katika ishara na alama zilizokuwa ndogo na zilizokuwa kubwa. Alafu pia wakazigawanya tena hizi alama, kuna yale ambayo wakazigawanya sehemu tatu. Kuna yale ambayo yashatokezea yashaisha, na kuna yale ambayo yametokezea na itaendelea kutokezea, na sehemu ya tatu, na kuna yale ambayo haijawahi kutokezea. Kwa hivyo hizi ishara ndogo na kubwa zote zinarudi katika hali hizi tatu.
Ima ishaisha, kama mathalan kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna yale ambayo yametokezea na yataendelea kama alfitna ya mtu, watu kupigana na damu kumwaika na watu kuuana, ilikuwa baada ya Mtume na mpaka sasa yaendelea. Na kuna yale ambayo hayajatokezea, mathalan kuibuka kwa Masihi Dajjal. Katika alama kubwa za Kiyama ni kutokezea kwa Masihi Dajjal na kushuka kwa Nabillahi Isa alayhi salam, kwa sababu sisi waumini tuamini ya kwamba Nabillahi Isa hajauawa, bali atashuka na atakuja kupambana na Masihi Dajjal ambaye kwa lugha ya Kiingereza wanamuita the false Messiah. Hizi ni ishara na alama za Kiyama ambazo bado hazijatokezea. Kwa hivyo hizi alama ndogo na kubwa, kuna yale ambayo yashatokezea na kuna yale ambayo yanatokezea, yametokezea na yanaendelea, na kuna yale ambayo bado hayajatokezea. Naam.
Na katika yale ambayo hayajatokezea, ukitizama kwamba kiama ni siku nzito sana,
Naam.
pengine madhumuni ni yepi haswa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta siku kama hii? Kwa umegusia tu kwa uchache, lakini tupatie kwa undani zaidi madhumuni na malengo ya siku hii ya kiyama.
Madhumuni na malengo yako wazi, ni kwamba ni siku kila mmoja ataelezwa matendo yake, na la pili ni siku ambayo kila mmoja atalipwa kwa matendo yake. Lau Mwenyezi Mungu atahukumu mtu aingizwe peponi, aingizwe motoni bila kuelezwa vitendo vyake au matendo yake, mwanadamu ataridhia aelezwe makosa yako ni 1 2 3, ndio maana umestahiki kuingia motoni. Bali utapewa fursa, kwa nini ulifanya makosa haya, jitetee. Sasa ikiwa una jawabu, umejiandaa, ya Rabbi, nimefanya na nimekukosea, lakini ya Rabbi nilikuomba msamaha kwa hili, basi Mwenyezi Mungu atakuangalia kwa macho ya rahma.
Naam.
Na tumomba Allah tusamehe madhambi zetu yote makubwa na madogo tuliyofanya.
Allahumma amin.
Kando na hayo, ni mtu watu kulipwa, yawmal jaza, ni siku ya malipo. Malengo ya kwanza ni watu kuelezwa vitendo vyao, na lengo ya pili ni watu kulipwa. Kila mmoja atalipwa na kwa yale aliyofanya. Kwa sababu hapa duniani ulama wamesema duniani al-amalu bila hisab, duniani hapo utatenda wala hutafanywa hisabu. Amma al-yawm al-qiyama hisabun wala amal, siku ya kiyama ni hisabu wala hupewi fursa kuyatenda, kwa sababu rekodi yako ishafungwa. Na mtu rekodi yake hufungwa lini na kiyama kwake huanza lini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mtu akishakufa basi kiyama imesimama kwake. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, man mata faqad qamat qiyamatu, yule ambaye amekufa kiyama kwake ishaanza. Kwa hivyo malengo na madhumuni siku ya kiyama ni mtu kuelezwa matendo yake, na ni siku na anapewa fursa kujitetea na kujibu maswali, na juu yake ni kulipwa. Yapo sababu nyingi, lakini malengo ya siku ya kiyama ni hizi tatu: mtu kuelezwa matendo yake, mtu kujieleza kwa nini alifanya matendo hayo, alafu mtu kulipwa, imma janna au nar, waliyadhu billah.
Naam, shukran za dhati kwa maelezo hayo. Tuko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin pamoja na mie Muhammad Shakombo. What a wonderful combo, ndo maana tunamtakia Allah asitufanyie mambo yetu yaende kombo. Tunachukua mapumziko machache, usiende mbali. Ahlan wa sahlan, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhira. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tupo naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Tulipoenda katika mapumziko tulikuwa tumegusia gusia kidogo kuhusiana na masala ya kiyama, ila ningependa tu kufahamu kwa yule mtu ambaye haamini siku ya kiyama, unaweza ukamwambia nini? Na kwa yule ambaye pengine pia anaamini lakini amejishughulisha sana na kiyama, tunaweza tukamwambia nini pia naye?
Wacha nijibu swali lako la kwanza.
Yule ambaye haamini kiyama ajue kwamba kiyama itakuja, sawa naamini ama asiamini. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Ghafir, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Kwa hakika asaa, yani kiyama, itakuja bila shaka, lakini watu wengi hawawi ni wenye kuamini kwamba itakuja. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumzia siku ya kiyama hutoa mifano kuonesha kwamba mtafufuliwa. Na mfano ambayo mathalan naweza kutaja aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ni mfano wa ardhi inapokauka, kisha Mwenyezi Mungu hushukisha mvua, kisha ile ardhi ikapata uhai, ukaona kwamba ardhi iliyokuwa iliyokauka sasa unaona kuna miti na mimea na majani, hupata uhai tena.
No.
Allah anasema ikiwa nimeweza kupatia ardhi uhai, sishindwi kuwapatia na nyinyi uhai nikawarudisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'ah fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah anasema katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba waona ardhi ambayo iliyokufa, hakuna miti, hakuna mimea kwa sababu ya ukame ama kwa sababu ya kiangazi. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat, tukishukishia maji ya mvua utaona kwamba ile ardhi hupata uhai tena, utaona kwamba mimea itaanza kumea tena baada ya kuona kwamba kulikuwa hakuna kitu. Kisha Allah anasema inna alladhi ahyaha la muhyil mauta, yule aliyepatia ardhi uhai na pia waliokufa atawapatia uhai. Kwa nini? Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Allah ni mweza wa kila kitu. Kwa yule ambaye haamini siku ya kiyama, atamwambia kiyama kitakuja, uamini usiamini, bali watu wengi hawaamini. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Na pia tumwambia mfano mkubwa kwamba utafufuliwa, angalia ardhi iliyokufa, Mwenyezi Mungu akishukisha mvua utaona ardhi imepata uhai. Na wewe ukiwa ndani ya kaburi pia Mwenyezi Mungu atakufufua, kwa sababu yeye ndo aliyekuumba na yeye ndo atakayekurudisha. Kwa hivyo kiyama mtu lazima aamini, na ikiwa haamini basi hasara ni kwake.
Hasara ni kwake. Umetueleza kuhusiana na mtu ambaye haamini. Je, kwa yule mtu ambaye anaamini lakini bado anafikiria na kuwazia kutaka kujua ni lini hii siku ya Kiyama, tutamwambia nini?
Jawabu iko katika Qur'ani na katika Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ama katika Qur'an Allah anasema yasaluka an-nasu 'ani saa qul innama ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Allah anasema wanakuuliza watu juu ya kiyama, waambie elimu ya kiyama anaijua ni Mwenyezi Mungu, lakini wajue ya kwamba kiyama imekaribia. Na swali hili pia lilimtatiza mmoja katika masahaba, asikia kiyama kiyama kiyama, ataka kujua kiyama itakuwa lini. Akasema ya Rasulullah, mata saa, kiyama itakuwa lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu swali aliloliuliza, lakini alimuuliza swali lingine, akamfuatilizia akamwambia, madha a'dadta laha, umeandalia nini kiyama? Kwa hivyo la muhimu ni kwamba umeandaa nini na kuna zawadi gani umempelekea Mwenyezi Mungu. Si ati kwamba mtu ajishughulishe itakuwa tarehe ngapi, itakuwa nini, hatujui. Kitu ambacho tunajua siku ya kiyama ni kwamba itatokezea siku ya Ijumaa. Hakuna elimu nyingine ndio tunajua. Tunajua katika wiki itakuwa siku ya Ijumaa, lakini zaidi ya hapo hakuna elimu ambayo tunajua. Na kutokezea siku ya Ijumaa ni kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Kwa hivyo mtu asijishughulishe kiyama itasimama lini, itakuja lini, lakini ajishughulishe na lilokuwa muhimu zaidi, ajiandae kwa hiyo siku.
Naam, akijiandaa katika hii siku, aghlabu niulize swali kidogo la kuongeza chachu. Ni natija gani inapatikana katika mtu kuamini kwamba kuna kiyama?
Natija iliyopatikana ni natija nzuri sana. Anayeamini kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, anayeamini kwamba kuna siku ataulizwa kwa neema alizopewa ameitumia vipi, anayeamini kwamba kuna siku atakuwa ni mwenye kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, atakuwa hadhulumu watu. Anayeamini kwamba siku ya kiyama imekaribia, bali mimi nitakuja nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mwenye kujiandaa kwa hii siku. Na katika sababu ya mtu kufaulu siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kuna watu watakuwa ni wenye kufaulu, na sababu yao kufaulu ni kwamba waliamini siku hii, bali wakajiandaa kwa ajili ya hii siku. Allah akieleza katika Quran Suratul Haqa Allah asema fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabia, kisha inni dhanantu anni mulaqin hisabia.
Kitabia. Hesabia.
Sababu iliyompelekea huyu mtu kufaulu ni kwamba alisema alipopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, wewe ni mtu wa peponi, akawa ni mwenye kubeba kitabu chake akisema someni kitabu changu. Kwa nini? Kwa nini mimi nimefaulu? Yeye mwenyewe atasema inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Adhan huna bimaana yaqin, mimi nilikuwa na yaqini kwamba nitakuwa ni mwenye kuja siku, ndio maana nikajiandaa. Kwa hivyo mtu kuamini siku ya Kiyama, natija nzuri hupatikana ni kwamba atakuwa ni mwenye kufaulu siku ya Kiyama, kwa sababu imani yake itampelekea kufanya mema na kuepukana na mabaya. Naam.
Kwa hiyo atakuwa anafanya maandalizi. Naam, na kinyume chake kwa mtu ambaye haamini, nini natija yake?
Kwa yule ambaye haamini siku ya Kiyama, natija ni mbaya. Atakuwa ni mwenye kuishi duniani namna atakavyo, atakuwa ni mwenye kudhulumu watu, kwa sababu hajui kwamba kuna hisabu, hajui kwamba kuna Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atupa mfano ya watu wenye kufanyia dhulma wenzao, kisha Allah akabainisha sababu ya wao iliyowapelekea wao kufanya dhulma. Sababu kuu ni kwamba wameghafilika na siku kama hii ya hisabu, bali hawaamini kamwe. Lau wangekuwa naamini hawangefanya yale wanawafanyia wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala asema bismillahir rahmanir rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allah anatoa mfano ya watu ambao hawaamini siku ya Kiyama, namna wanavyoishi na wenzao, namna wanavyodhulumu wenzao. Akatoa mfano wa mfanyabiashara ambaye mtu anayekuja kununua bidhaa kwake anamfanyia khiana. Yeye akinunua bidhaa hununua kwa njia ambayo yataka haki yake ikamilike, bali aongezewe. Lakini anapowauzia customers, wateja, anapowauzia anawaibia. Hajui kwamba afanya dhulma huyu, wala hajui kwamba kuna siku ya Kiyama. Kwa sababu lau angeamini kuna siku ya Kiyama, basi atakuwa si mwenye kufanya matendo haya. Kisha Allah anasema hawa kweli, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kweli hawa wanajua kwamba watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku nzito, siku kubwa, siku adhim. Kwa nini ni siku adhim? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulama wakasema katika sababu kubwa ya kupelekea watu kufanyia dhulma wenzao ni kwamba mtu asahau kwamba kuna siku ya Kiyama. Naam.
Ni nini makusudio ya alama za Kiyama?
Alama za Kiyama makusudio yake ni ili kutupatia hofu na tupate kujua kwamba imekaribia. Na mtu akiona alama ya Kiyama humshtua akarudi nyuma akasema, na kumpatia ishara kwamba Kiyama iko karibu na inakuja. Na alama hizi ulama wanasema hiya alalamati allati tasbiqu yawm alqiyama, ni alama ambazo kama ishara kuonesha kwamba Kiyama kinakaribia. Na makusudio ni mtu kujiandaa zaidi na kumtanabahisha mtu kama ameghafilika na kumtia hofu kama mtu hufanya makosa. Mtu anapoona kwamba hii ni alama Kiyama, anakuwa ni mwenye kurudi nyuma na kurekebisha mwenendo wake, anakuwa ni mwenye kupata hofu, bali anakuwa ni mwenye kujiandaa zaidi na siku kama hii.
Siku ya Kiyama imetajwa katika Qur'an. Je, hizi alama za siku ya Kiyama pia zimetajwa katika Qur'an?
Kuamini siku ya Kiyama ni wajib, kadhalika kuamini alama zake pia ni wajib, na zimetajwa, zimepokewa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, bali Allah ameashiria katika Qur'ani juu ya hizi alama.
Allahumma salli ala.
Allah subhanahu wa ta'ala asema fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Allah anasema wanangojea nini hawa? Wanangojea Kiyama iwapate ghafla, baghta ije ghafla, faqad jaa ashratuha, basi alama zake tayari zishadhihirika, zishakuja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aeleza kwamba nyinyi msingojea Kiyama, kwa sababu Kiyama ikifika hakuna kurudi nyuma, lakini nimewatumia ishara zake, hiyo yatosha iwafanye nyinyi murudi nyuma, kwa sababu mkiona hizi ishara zitawatia hofu. Faqad jaa ashratuha, na alama zake hizi zimekuja.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na Jibril, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama itakuwa lini?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ni malaika Mwenyezi Mungu hajui. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yule anayeulizwa hajui zaidi kuliko yule mwenye kuuliza. Sote tuko sawa, hatuna elimu. Walakin, akamwambia, lakini uallimuka ashratuha au alamatiha, nitakufundisha alama zake au ishara zake. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtajia Jibril alama za kiyama kukaribia. Akaambia, sina elimu ya kiyama lakini najua alama zake. Akamfundisha 1 2 3, moja baada ya nyingine. Naam,
Naam. Pengine katika hii funzo ambalo Rasulullah alikuwa anamfundisha Jibril, ututajie tu katika zile alama za kiyama ndogo na kubwa, ili wanaosikiliza pia waweze kupata faida ya kutambua hizi alama.
labda nitaje katika hadithi hii alama ambazo alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama za kiyama. Katika hadithi hii akaambia, ualimuka an alamatiha au ashratiha, nitakufundisha alama zake au ishara yenye kuonesha kwamba imekaribia. Akampatia mfano akamwambia, antalida al-amatu rabbataha, utaona mama aliyezaa kijana au mtoto ambaye baadaye mama huwa mtumwa kwa mtoto wake. Na ulama wakafasiri kwamba ukiona kwamba watoto huwa waovu kwa wazazi wao ni ishara ya kiyama. Antara alhufat, utaona watu ambao walikuwa hawana viatu, urat ambao labda walikuwa hawana mavazi, riaa ashat ambao walikuwa wakichungia watu ng'ombe na kondoo na mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, utaona watu waliokuwa wakichungia watu mbuzi na kondoo kule ndani sehemu za badia, wakija katika mji Mwenyezi Mungu huwafungulia wakawa ni wenye kujenga, bali wanashindana nani atakuwa na gorofa iliyokuwa juu zaidi.
Pengine utufafanulie, umesema badia, huenda mtu asielewe badia ni nini.
Badia ni sehemu ambayo iliyokuwa katika nje ya mji ambao watu huwa ni wenye kuchunga wanyama. Hii hujulikana kama badia. Sasa utaona watu waliotoka kule ambao hawana mbele wala hawana nyuma, na hii wallahi imedhihirika. Ukiangalia kwamba saa hizi Waarabu, nchi za Kiarabu, utaona watu wanashindana nani alikuwa na gorofa kubwa zaidi, na walikuwa wakichunga mbuzi na ng'ombe na afwan, walikuwa wakichunga mbuzi na ngamia, lakini kabla hapo walikuwa hawana. Sasa kila mmoja hapa hapa Nairobi, ukiangalia watu waliotoka katika sehemu za North Eastern wenye kujenga magorofa na majumba ni nani? Ni watu waliotoka, si watu katika mji. Ni ishara ya kiyama imekaribia. Katika alama za kiyama ni kwamba kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika ishara kiyama imekaribia ni kwamba kufa kwake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna mtume anayekuja baada yake.
Baada yake
Sasa hizi ni baadhi ya ishara ndogo ndogo. Ama zile ishara kubwa kubwa ambazo zimetajwa na ulama karibia 8, nitataja tatu. Kutokezea kwa Masihi Dajjal, na huyu kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama false messiah, na hakuna fitna kubwa aliyoumba Mwenyezi Mungu kuliko fitna ya Masihi Dajjal. Bali Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe, wala situfanye tuwe ni wenye kukutana naye. Katika swala tunasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati Masihi Dajjal.
fitnati Masihi Dajjal.
Kwa hivyo kuja kwa Dajjal atakuja, na ni katika alama kubwa za kiyama. Alama ya pili labda nitakayotaja ni kurudi kwa Nabillahi Isa alayhi salam. Naam, Nabillahi Isa atarudi kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu na mtume wake, na atakuja Nabillahi Isa kufanya uadilifu, na tutaangazia kwa undani katika alama kubwa za kiyama, kwa sababu sisi tuamini hakuuawa wala hakusulubiwa, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Lazima na yeye arudi awe ni mwenye kupambana na Masihi Dajjal, na pia atakuwa ni mwenye kuleta uadilifu, na hakuna maisha mazuri itakayotokezea katika dunia kama wakati atakapokuwa Nabillahi Isa alayhi salam, kwa baraka itakayopatikana wakati huo. Alafu labda alama ya tatu nitakayomalizia ishara kuonesha kwamba ni katika alama kubwa ni Yajuj wal Majuj. Yajuj wa Majuj hawa ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ni ishara ya kiyama, na wakija wakitoka Watakuwa ni wenye kumalizia watu kila kitu katika ardhi, watakuwa ni wenye kumaliza bahari na maji na mito, bali Nabillahi Isa na watu wake watakaokuwa zama hizo watakuwa ni wenye kukimbia na kupanda juu ya Jabal Sina. Kwa hivyo hizi ni katika alama miongoni mwa alama kubwa kubwa ambazo ulama wametaja, alama 8, na alama 48 ambazo ulama wametaja ni katika alama ndogo. Labda kutanabaisha ni kwamba alama hii kama nilivyotaja hiyo hapo awali, kuna alama ambazo zishaisha na zishatokezea na ishaisha, na kuna alama ambazo zinaendelea, yametokezea na bado yaendelea, na kuna alama bado hayajatokezea, yatakuja kutokezea baadaye. Naam.
Na pengine tu tugusie kwa uchache katika kipindi kinachokuja. Tutagusia swala gani haswa katika huu msururu wa masala ya kiyama?
Nafikiri tutaingia moja kwa moja kuanza kuzungumzia juu ya alama hizi. Kuna alama ndogo na alama kubwa. Na alama hizi ndogo ni alama 48 ambazo ulama wamezikusanya kutoka ahadithi tofauti tofauti. Na kisha baadaye tutamalizia kwa alama kubwa. Kisha baada hapo tutakuwa nafikiri tushamaliza msimu huu. Kisha baada hapo mwaka ujao Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutakuwa ni wenye kuangazia kiyama kwa undani na yale yatakayotokezea siku hiyo.
Naam, shukran za dhati Sheikh wangu kwa kuweza kutuangazia kwa undani swala hili la kiyama. Tumeweza kugusia mambo mengi kwa wale ambao wanaamini na kwa wale ambao hawaamini, alama ndogo, alama kubwa. Natumai popote pale ulipo mtazamaji unazingatia na kuweza kujipatia tahadhari. Mimi najulikana kama Muhammad Shakombo, lakini kabla sijaondoka ningependa kukupatia maneno ya kalamu yangu. Inawadia na inakaribia siku yenye uzito ya kiyama. Angalia yako imani, kwani haitosaidia kulilia mama. Itatokea na imekaribia siku yenye kutupia nafsi lawama. Ishara zake ndogo, mwenye macho haambiwi tazama. Dajali ni alama ya kiyama kukaribia, roho za waja zitakakama. Tujiandae na kuchukua tahadhari, zishadhihiri alama za kiyama. Maasalam.